Na mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa ya Jikubali TV, kama ni mara yako ya kwanza basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu, na kugusa alama ya kengele utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, leo kuna ngoma imetoka, ngoma ya mtu mzima Marioo akimshirikisha Alikiba, ngoma inajulikana kwa jina la I Love You. Lakini pia usisahau kwamba hiki ni kipindi cha Jikubali Updates ambacho kinakuletea uchambuzi mbalimbali wa music pamoja na movie, ambapo uko nami A to the M pamoja na
Offset Ngenya version ya Mira brand kubwa sio kitoto.
sababu ya mtu mzima bwana.
Na.
Kama nilivyotoka kutangulia kukuambia kwamba siku ya leo kuna ngoma mwanangu imetoka mpya ambayo kwa sasa iko hot kinoma noma, yani imebang mitaani,
Yes. Yes, yes. Yeah.
lakini pia kwenye YouTube.
Kama kawaida yao. Yes.
Yes, ngoma imekuwa hot, ngoma imekuwa iko vizuri sana.
Poa. Yes, yes.
Na hii ngoma bwana, kama nilivyokuambia inajulikana kwa jina la I Love You.
Yeah.
Wameachana na mapiano.
Ndio.
Wameachana na mapiano, wamekuja na ngoma ambayo imetulia, ngoma ya Kibongo Flava. Na hii ngoma kama tunavyojua ina watu wawili, ikiwa na verse mbili pamoja na kiitikio. Ngoma inakwenda kwa jina la I Love You. Kwanza tukamatie hapo, wewe unauzungumziaje ujio mpya wa mtu mzima Marioo pamoja na Alikiba?
Yes. Yes, na kazi nzuri kwamba hapo cha muhimu ni kuwapongeza kazi ambazo wanazozifanya kwa kila kukicha na nyimbo ambazo wanazitoa, nyimbo ambazo zenye maudhui kwa namna tofauti tofauti, kwa sababu ukizungumzia msanii unabidi uimbe kwa njia tofauti tofauti, la kuelekeza kitu fulani, kufurahisha watu fulani, kwa sababu kila mtu yeye anapenda nyimbo kutokana na yeye mwenyewe kilichomkuta mwenyewe binafsi. Kuna mwingine anakubali nyimbo kutokana na maisha yake magumu aliyopitia kwenye maisha, kwa utafutaji. Kuna mwingine anapenda nyimbo kutokana na maisha ya mapenzi ambayo amepitia.
Sawa sawa kabisa.
Yeye akisikia nyimbo ambayo inahusiana na mapenzi, huenda inakuwa inamgusa, ndio inakuwa chanzo kikubwa cha kuikubali ile nyimbo vizuri ambayo amefanya. Tukizungumzia mtu kama Marioo, kazi nzuri ambayo anaifanya mpaka sasa. Tumeona ametoa nyimbo zao ambayo imepita mapiano na mtu mzima Alikiba, ambayo imefanya imehoti, nadhani ipo nafasi ya pili kwenye akaunti za YouTube, ukiachana na nyimbo ya Diamond Platnumz na Juma Jux ambayo ni ya nani, inaitwa nani?
Sadakta. Enjoy.
Enjoy, yes of course.
Yeah.
Enjoy imepanda, lakini yao piano lao limeshika vizuri na yeye leo ameitoa na tunaona imezidi kufukuzia wale ambao wapo juu zaidi pale ambako wanaongoza kwa kazi nzuri ambayo wameifanya, haina budi kuwapongeza kwa kile ambacho wanachokifanya kazi.
Okay, sasa bwana, hii ngoma kama nilivyosema kwamba hii ngoma bwana ina verse mbili.
Yes.
Na verse ya kwanza akatembea na mwenyewe, namzungumzia mtu mzima Marioo.
Marioo, yes. Okay.
Na mwamba bwana kaanza kama ifuatavyo, naomba nisome.
Yes.
Yes, anasema kwamba nipende sana, ninataka wale waliosema kuwa utaniacha wanune.
Yeah.
Anaendelea kwa kusema kwamba tupendane, yani mpaka wale wanaosubiri tuachane wachunde.
Yes. Yes.
Kwanza tukamatie hapa.
Yes.
Hivi unazungumzia unafikiri huyu anawazungumzia wana nani hawa?
Cha kuzungumza na cha kusema hapo, hicho kitu ambacho kimebezi kwa watu ambao wanaishi katika Uswahili, yani uhalisia ambao watu wapo Uswahilini na sehemu zingine tofauti changanikeni. Ukizungumzia kwamba tuwaambie tunipende mpaka kwamba wanaotumalisie tuachane, hiyo waume na vitu vingine, ni kwamba kama hiyo ni imekuwa kawaida, kwa sababu tunajua Uswahilini kuna mambo mengi ambayo yanahusiana na unafiki wa mahusiano na vitu vingine. Kwa hiyo nyimbo inaenda kugonga nyanja zote ambazo za mapenzi kwa watu ambao wenye hali ya juu.
Okay, mimi nimekuelewa kwa msimamo wako, lakini kwa namna moja ama nyingine tunamfahamu mtu mzima Marioo. Hii sio dongo kweli?
Yes. Huenda zaidi na ni dongo. Dongo tunaweza tumezungumzia dongo kwa sababu kuna mambo ambayo najua A to the M wanataka uchimbe zaidi ya ndani ambayo yapo na zetu tutayaleta ambayo yapo.
Yes.
Dongo kwa sababu najua alikuwa na mahusiano na watu, ana mahusiano kama na mtu kama mahusiano na mtu kama Paula.
Yes.
Yes, najua Paula alikuwa na mahusiano awali na mtu kama Rayvanny.
Sawa sawa.
Yes, tuliona mahusiano yao alikuwa ameyashika tamu ya yes, unajua yani kwamba ni watu fulani ambao hawakuwahi watu kutegemea kama watakuja kufanyaje, watakuja kuachana.
Yeah. Kuachana.
Tumeona kibao kimetoka kwamba sipangie na mtu yoyote, mimi nimeachwa na hii lakini na enjoy na nini. Yani imekuwa kama ni mtu fulani ambaye ameachwa lakini bado ana maumivu. The way Marioo ametoa kitu kwamba hata ukisema nini bado sisi tutafanyaje?
Sawa sawa.
Tuelewana. The way watu Yes.
Sasa bwana Mwamba anaendelea. Umeona bwana Mwamba anaendelea, anasema kwamba acha wakae vikao wamalizi waganga.
Yeah.
So umenielewa? Alafu anasema kwamba Yanawashinda ya kwao waone kama waganga.
Yeah.
Afu akasema hao atuli atulali kwao, unawaponza uganga, waone hata sura zao mbaya.
Yes. Yeah. Ndio. Yes. Sijui, yani sijui kwamba anachojiamini shehe kikubwa ni kinachomfanya kimpe jeuri ni kitu gani? Kwamba tumeona ujue katika tamthilia hii ya sanaa ya music na sehemu zingine tofauti, kuna mambo mengi ambayo yanatokea na kelele nyingi zimeimbwa kutokana na mahusiano ambayo yapo yanafanyika, na tumeona tangu na tangu watu washai kupendana, watu wachana, lakini mwisho wa siku sasa tumeona wametarafikiana na mambo mengine mengi yametokea.
Yes.
Paula alikuwa na Rayvanny, watu wachana na nini, mwisho wa siku ngoja kutoka yeye mtu mzima Marioo kaingia pale kimabavu, afu anakuambia kwamba yoyote atazungumza na nini, wanahangaika na waganga na vitu vingine. Sasa hatujui kufanyaje, hatutakuja kuwa na mtafaruku wowote ambao unahusiana na mahusiano yetu. Tuombe mambo mengine yaendelee, lakini leo anaweza kuja kutokea chochote katika mahusiano, kwa sababu najua Yesu wa kwanza kuna mtu ambaye alipita na ashaachana na yeye, apambane kumtunza mtu kama Paula na mambo mengine.
Sasa bwana Mwamba anaendelea, Mwamba anaendelea, Tiginya anasema kwambaje?
Yes. Yes. Yes, ametoa.
Anasemaje?
Yeah.
Anasema wananitaka mimi siwataki na kutaka wewe.
Yes. Okay. Yes.
Wananifuata na wananifuata, sawa?
Yes. Yeah.
Ninawakimbia na kufuata wewe tu.
Ndio.
Asa wewe ukitaka nilie, amua wewe tu.
Ndio.
Ama nitoke hadharani nikwambie, ama nitoke hadharani nikwambie I love you.
Yaani anampenda.
Kwa hiyo anasema huyu Mwamba bwana anatakwa lakini yeye hataki.
Yes. Na watu, yani kwamba watu hapo msururu upo ambao kwamba sio Paula tu kwamba anatakaje kula matunda.
Kuna watu wanamtaka yani. Kuna watu wanamtaka.
Kuna watu wengine ambao wapo kwenye msururu ambao wanataka kuja kula, lakini yeye amekaza, yani kidume.
Lakini ukiachia uhalisia huo inawezekana ikawa ndo hivyo au ikawa sio hivyo, kwa sababu tunajua kwamba huyu ni msanii na obviously mara nyingi wasanii waga wanafanya kazi za sanaa, waga wanawakilisha baadhi ya watu ambayo na of course hivi vitu vinawatokea watu mbalimbali, kwamba unakuta mtu yuko na mahusiano mengine, lakini kuna watu ambao wanafanyaje, wanamtaka aweze kuingia kwenye mahusiano nao, lakini yeye hawataki, ila kuna mtu anafanyaje, anamtaka.
Si hivyo. Yes. Yeah. Ndio, yes, yes. Yeah. Yes. Yeah.
Umeona bwana? Sasa baada ya hiyo verse bwana na kumalizia na kitikio cha I love you, ndipo mtu mzima Alikiba akaingia na verse yake nyingine ya pili.
Naam. Yes. Follow king.
Verse ya pili ambayo kamaliza mtu mzima Alikiba, na umama bwana anakuja na lugha ya sijui niseme Kihispaniola, sijui Kifaransa, hata sielewi.
Yes. Yaani kachanganya changanya vitu vingi.
Lakini hii ngoma maana na hii verse yake obviously inazungumzia kuhusu nini?
Yeah. Yeah.
Mapenzi.
Yes.
Mwana bwana. Kwa hiyo tunaweza tukawa tusitafsiri mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa channel yako bora kabisa Jikubali TV.
Wanafunzi ambao wameitumia
Lakini all in all kwamba haya maneno yote yanayozungumzwa hapa yanaashiria mapenzi, yani love, malavdavu.
mahusiano, yes. Yeah.
Mwamba anaelewa kusema kwamba, yani anaanza tu kwamba kaanza kusema I love you, and then akasema kwamba na kugunda zete te amo tekero yashkeredai hani yashkeredishi na kupenda.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Sasa mpenzi msikilizaji, utanisamehe katika hilo.
Yaani hapo kuna lafzi ambazo zimetumia.
Au Tiginya, unaweza ukatia neno katika hayo maneno kabla sijaendelea na verse.
Kwa lugha ambayo wameitumia hapo tunaweza tukafunga kitambaa watazamaji. Tunaweza tukaanza kuongea maneno ambayo, lakini kitu ambacho kilichohusiana content kubwa ni mahusiano. Ni mapenzi ambayo yamezungumziwa. Hapo tuelewe tu mtu mzima ameongea kikubwa. Yes, ameongea kikubwa.
Mwamba anaendelea anasemaje?
Yes.
Kila siku nikikuona na kuona mpya.
Yeah.
Mwana bwana, na kila siku nikikuona na kuona mzuri ni wewe tu.
Naam. Yes. Akilala, akiamka, akitembea, akifanyaje? Yaani yeye ndo yes.
Alafu anaendelea anasema kwamba kila mara yako wewe na kuona tamu.
Ndio. Yeah.
Hapo bado namuomba Mungu wa mwisho uwe wewe.
Yes.
Hapo kwanza wewe unalizungumziaje hilo?
Ndo yale yale.
Yale yale ambayo yapo kimahusiano ambayo yanazungumzia. Ujue bwana, ukiwa na mahusiano ambayo ya, kwa sababu tunajua wasanii wana vita kubwa sana wenyewe baina yao binafsi, kati ya wasanii huyu na huyu katika watu wa mahusiano, yaani katika mahusiano yao ambayo wanaishi, kwa sababu tunajua leo hii msanii fulani ipo hit, basi mwanamke fulani anamtamani mtu fulani, kwa sababu tumeona hayo mambo.
Sawa sawa kabisa.
Tumeona watu ambao wadada zetu wamehangaika sana, leo yupo na Harmonize, kesho yupo na Diamond Platnumz, kesho kutwa yupo na mtu fulani, mtu fulani.
Yes.
Yote ni kutokana na nini? Kutokana na platform yao ambayo waliokuwa nayo. Then kila siku ambayo inavyokuja kwamba leo kapanda huyu, kapanda huyu, leo unapigwa kibuti. Kwa hiyo jinsi gani ya kujitengenezea njia mzuri leo wabaki katika mahusiano yao, lazima cha kwanza wafanye kazi ambayo ipo bora. Lazima watoe nyimbo ambazo ziko bora na kidogo ugusie na mahusiano yao, ili mradi kutunza mahusiano na vitu vingine.
Okay. Sawa sawa kabisa Mr.
Yes.
Tinginya. Lakini mimi nilikuwa nataka nijue kitu kimoja.
Yes. Yes.
Hivi kwa namna ya mashairi yalivyoandikwa na watu wazima hawa, namzungumzia mtu mzima Marioo pamoja na King Kiba.
Naam. King Kiba, yes of course.
Hivi unafikiri haya ni aina gani ya mapenzi ambayo yameelezewa?
Aina ya mapenzi ambayo yamezungumziwa hapo ni mapenzi ambayo mubashara.
Mapenzi ya kweli yani.
Mapenzi ya kweli ambayo sio mapenzi ya kuchimba chimba, mapenzi ya janja janja.
Lakini kuhalisia, tusiende mbali.
Ni yes. Yeah.
Mapenzi ya namna hii siku hizi yapo.
Yapo, of course yapo mapenzi. Mapenzi ya namna hii yapo na tumeweza kuona watu wakiendelea kuishi kwa muda mrefu. Labda nikutolee mfano mfupi. Kwa mfano mfupi haraka haraka, watu ambao mimi naona sasa hivi toka nimeanza kuwajua katika mahusiano wanaishi bila kuwa na gomvi gomvi na vitu vingine mara nyingi kutokea. Naweza ndo kumzungumzia Nembo kama mtu Billnass na Nandy.
Na nani?
Najua wameishi muda gani. Najua mapenzi yao yalihudumu kwa muda gani.
Wewe mapenzi kama hayo ushakutana nayo?
Of course mimi binafsi ni naona ndugu yangu anataka kuniingiza kwenye jumuiya ambayo mimi sitaki kuja kujizungumzia. Basi kuachie tu wenyewe mahusiano ambao wanayafanya, lakini mtu mzima Billnass na Nandy tunaona walihudumu katika mahusiano muda mrefu na mapenzi ambao wanaopeana ni mazuri, ambayo hana mushkeli yoyote, ambayo hana shida yoyote. Mtu tukimzungumzia kama mapenzi ya watu kama akina Navy Kenzo, watu ambao wapo wako wawili ambao wanaimba pamoja muda mrefu sana, wapo katika mahusiano na kazi wanaoifanya ni moja.
Yeah, okay. Yeah. Na muda mrefu sana.
Sasa vipo vitu kama hivyo kwamba sio ukiwa msanii huwezi kukaa na huyu na yeye, au ni fikra zao wenyewe binafsi au ni ujana tu wao vijana.
Yeah. Mr. Tinginya umetisha kinoma noma, na mpenzi msikilizaji wa chaneli yako bora kabisa Jikubali TV bwana.
Yes. Yes. Yeah.
Dhamira ya hii ngoma bwana ni kuhusiana na mapenzi. Unaweza mapenzi unaweza kusema kwamba ndo main content.
Yeah.
Ina maana ndo dhamira kuu ya mtunzi, kuonyesha mapenzi na mapenzi ya kweli, mapenzi ya dhati.
Yes. Yeah.
Umeona bwana?
Yes. Yeah.
Sasa katika hilo bwana, mimi niishie hapo. Tinginya version na Miela, unaweza ukatia neno hapo katika swala zima la content ya hii ngoma and then utamaliza kabisa.
Yes. Tuwapongeze kwa content ambayo wameitoa, kwamba tunajua kwamba mahusiano ndo ambao wameyazungumzia, wameyaremba, wameyapamba, kwamba kila mtu ambaye amesikiliza wimbo kama ana mahusiano yake binafsi basi ajichukue kama funzo kwa kile ambacho kilichowekwa hapa, kwamba mapenzi ya kweli inabidi aende hivi na hivi, kwa sababu sio tumezoea tu kurudi nyumbani bwana wewe hauna mambo mazuri, maneno mubashara kwa mpenzi wako, hauna maneno mazuri kwa mke wako, hauna maneno mazuri kwa mume wako. Ukifika tu umepo hivyo unataka maji ya kuoga, ule ulale, hamna mambo mazuri. Lazima mapenzi ya unaweza kukutana na mtu akampa maneno mawili tu, ndugu yangu kama umepigwa kibuti. Kwa hiyo vitu kama hivi hapa ambavyo vinatokea binafsi lazima vifanyiwe kazi. Vinaonekana vitu vya kipuuzi, vitu vidogo, kila siku anazungumza mapenzi, lakini yanasaidia ndani ya nyumba. Vitu vingine vinakuwa kuja kuwa rahisi tu. Unajua mapenzi ni utoto.
Sawa sawa kabisa.
Wewe ukiona mpenzi wako na vitu vingine tunajua wenyewe, ila ukijifanya wewe ndo mkomavu kama upokozi, unasomea kitu fulani cha kikomando, basi yote endelea. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwa kusikiliza na kwa kutuelewa, na wimbo bidi wauelewe zaidi. Mimi naitwa Offset Nginya Version Nyamila, nikiwa na A to the M katika ofisi za Jikubali TV katika kipindi chako cha Jikubali Update, na mwisho wa kipindi ndio mwendelezo wa vipindi vingine.
Vingine.
Shukrani na asante kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi.
Till next time, bye bye.
Yes.